Siku zinakimbia sana sana sana. Unaweza ukaimagine kwamba leo tukuamka pap pap, mara leo tarehe 20 ya mwezi wa 11 mwaka 2019, inamaanisha kwamba mwezi umekaribia kuisha. Kati ya habari nilizokuwa nazo leo kwenye Clouds Habari, Rais mstaafu wa awamu ya pili awaasa wazazi na walezi, lakini kadhalika pia ardhi ya mwanamke kulindwa inalindwaje, hapa hapa katika Habari Clouds. Lakini vile vile mwamko mdogo kutembelea vivutio, imeonekana Watanzania wengi bado hawana mwamko mkubwa hivyo. Lakini watu 100 wameuawa kule Iraq, na ushindani katika sekta ya fedha unashusha riba ya mikopo. Huyu ni Harris Kapiga, karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Maisha yangu mazuri sana, na hizi ni Habari Tanzania. Rais mstaafu wa awamu ya pili Alhaji Ali Hassan Mwinyi amesema kwamba ni wajibu kwa jamii kuendelea kuwalinda watoto na kukomesha ukatili wa aina mbalimbali dhidi yao, huku wakitilia mkazo wazazi na walezi hapa nchini kujenga ukaribu na watoto wao. Taarifa ya Salum Mwenye Mkuu inasoma kwako na Hussein Mihayo.
Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi ametoa wito huo jijini Dar es Salaam wakati wa maadhimisho ya siku ya watoto duniani, huku Tanzania ikiadhimisha miaka 30 tangu kusainiwa kwa mkataba wa kimataifa wa haki za watoto. Alhaji Mwinyi amesema ni wajibu kwa wazazi na walezi kujipambanua kwa watoto ili kuwapa elimu inayohusu makuzi kwa ujumla.
Kuna mambo yanayohusu sana nafsi zao, lakini hawana habari nayo, wanayasikia kwa kunong'onwa na dada zao. Kama wazazi, hasa si wazazi wa zamani, kila kitu kinafichwa, kinafichwa, kinafichwa. Haifai kujua mtoto hichi, hafai kuambiwa mtoto hichi, hafai ilhali mambo hayo yanahusu watoto wenyewe.
Wakati rai hiyo ikitolewa, naibu waziri wa afya Dr. Faustin Ndugulile amesema licha ya Tanzania kuridhia mkataba wa kulinda haki za watoto, takwimu zinaonyesha bado matukio ya ukatili dhidi ya watoto yamekuwa yakiongezeka nchini.
Watoto 4 kati ya 10 wameshawahi kufanyiwa ukatili wa kimwili ndani ya nchi yetu. Vijana wetu kati ya miaka 15 mpaka 19, asilimia 27, mmoja kati ya watatu mabinti wetu aidha na mtoto au ni mjamzito. Na mimi huu nauita ni ujambazi mpya.
Maadhimisho haya yameratibiwa na shirika la kimataifa la kuhudumia watoto UNICEF, ambapo miongoni mwa haki za watoto zilizoainishwa katika mkataba huo ni pamoja na haki ya kuishi, haki ya kulindwa, haki ya kushiriki pamoja na haki ya maendeleo.
Ukatili dhidi ya watoto ni ujambazi mpya. Mwandishi wa habari za uchunguzi anayekabiliwa na makosa ya uhujumu uchumi Eric Kabendera ameendelea kusota rumande baada ya hii leo kesi yake kuahirishwa tena na mahakama ya hakimu mkazi wa Kisutu kwa madai kwamba upelelezi kuhusu kesi yake bado haujakamilika. Salum Mwenye Mkuu pia ameandaa taarifa ambayo inaletwa kwako na Godfrey Kusolo.
Kabendera anashtakiwa kwa makosa matatu likiwemo lile la uhujumu uchumi kwa kudaiwa kutakatisha fedha zaidi ya shilingi milioni 173. Jebra Kambole ni wakili wa Eric Kabendera akizungumza baada ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya Kisutu Janet Mtega kuahirisha kesi hiyo. Amezungumzia mwenendo wa mashtaka yanayomkabili mteja wake.
Na kimsingi baada ya kufika leo, upande wa mashtaka wameeleza kwamba upelelezi bado hujakamilika wa shauri hili, na pia mazungumzo baina ya mshtakiwa na mwendesha mashtaka mkuu wa serikali bado hayajakamilika kama tulivyotaarifu mahakama hapo awali, na kimsingi bado tunaendelea kufuatilia na kujua tutafikia wapi kwenye hayo mazungumzo, na tumeitaarifu mahakama pale ambapo tutakubaliana, tutakuja kuitaarifu mahakama kwamba hichi ndio ambacho tumekubaliana.
Oktoba 11 mwaka huu, Kabendera alieleza mahakama hiyo juu ya mpango wake wa kujadiliana na mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP Biswalo Mganga namna ya kumaliza kesi inayomkabili. Wakili wake Jebra Kambole anafafanua.
No, mazungumzo haya ni juu ya sheria mpya ambayo ilipitishwa plea bargain, ambayo inamruhusu mshtakiwa yoyote yule ambaye anataka nafuu zaidi kwenye adhabu kuweza kuzungumza na mwendesha mashtaka mkuu wa serikali, na wakikubaliana kwamba kiasi gani malipo au nini, makubaliano yote yatakayofikiwa ili aweze kuachiwa. Kwa hiyo hayo ni mazungumzo ambayo ni kwa mujibu wa sheria ambayo ilifanyia mabadiliko mwaka huu.
Kesi hiyo imepangwa kuendelea tena mahakamani hapo Desemba 4 mwaka huu, kwa mujibu wa hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya Kisutu Mtega.
Hii ni Habari Clouds. Mashirika 26 yasiyokuwa ya kiserikali yameungana kuendesha kampeni ambayo inalenga kulinda ardhi ya mwanamke, ikiwa ni pamoja na kuangazia changamoto zilizojitokeza katika utekelezaji wa sheria zinazosimamia hilo. Taarifa ya Ntiba Shima Edward inasomwa kwako na Tamim Adamu.
Miaka 12 inatarajiwa kutumika katika kutekeleza kampeni ya kulinda ardhi ya mwanamke kuanzia mwaka huu. Sheria nyingi zinazosimamia hilo zinatajwa kukabiliwa na changamoto katika utekelezaji wake, hali inayolazimu mashirika 26 ya kujidhatiti kutekeleza kampeni hiyo inayotarajiwa kuendeshwa nchi nzima. Huu hapa ufafanuzi wa kina kutoka kwa mkurugenzi mtendaji wa Chama cha Wanasheria Wanawake Tanzania TAWLA, TK Mwambipile.
Kuangalia ni jinsi gani Tanzania kama nchi tayari tuna sheria ambazo ni nzuri, lakini pia katika swala zima la utekelezaji kidogo kumekuwa kuna changamoto. Kwa hiyo kampeni hii itajaribu kuangalia hapo katikati kwamba ni gani tunafanyaje ili sheria, lakini pia na jinsi ambavyo tunavyoishi na utekelezaji wake unafanyika kwa misingi gani.
Na hapa inatajwa maeneo yatakayotazamwa kwa kina kupitia kampeni hiyo.
Lengo la kwanza ni kuondoa mila na desturi kandamizi zinazowakwamisha wanawake katika kupata haki zao katika ardhi. Ya pili, kuwawezesha wanawake katika kutumia ardhi zao kwa manufaa hasa kiuchumi.
Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA ni miongoni mwa washirika wakubwa katika utekelezaji wa kampeni ya kulinda ardhi ya mwanamke.
Hii ni kampeni ya kitaifa ambayo inalenga kufunga ombwe ambalo liko katikati ya sheria na utekelezaji wa umiliki wa ardhi kwa wanawake wa Tanzania, ambako baada ya kuangalia kufanya tafiti tumeona kwamba Tanzania inayo sheria nyingi sana.
Mataifa mengi ulimwenguni yanatarajiwa kutekeleza kampeni hiyo, huku Tanzania ikichaguliwa kama nchi ya kwanza na ya mfano katika kutekeleza kampeni ya kulinda ardhi ya mwanamke.
Watanzania wametajwa kuwa na mwamko mdogo tu wa kutembelea vivutio vya utalii, jukumu ambalo limechukuliwa sasa na wabunge pamoja na watu wenye ulemavu kutangaza utalii kwa kutembelea vivutio. Richi Chizoza yupo kwenye ziara hiyo na ameandaa taarifa hii hapa, inaletwa kwako na Tamim Adam.
Tanzania imejaliwa rasilimali nyingi zikiwemo hifadhi za taifa, mbuga za wanyama na mapori ya akiba, ingawa ni nadra wa Tanzania kutembelea vivutio hivyo.
Mwamko wa Tanzania kwa kweli bado ni mdogo. Vimekuwa vikiwepo visingizio mbalimbali, wengine wanasema hatuna uwezo wa kifedha, wengine wanasema hatuna uwezo kwa maana kwamba sisi tuna vikwazo mbalimbali, lakini ninyi mmeonyesha mfano kwamba utalii unawezekana kwa kila Mtanzania.
Ili kuondoa hali hiyo, watu wenye ulemavu wamepewa ubalozi wa utalii, ambapo mwenyekiti wa chama cha wabunge wenye ulemavu Riziki Lulida anaeleza watakavyoitumia fursa hiyo.
Na tunasema Tanzania yenye utalii yenye watu wenye ulemavu na wasio kwa walemavu inawezekana. Maana yake sio kwa lazima nikamlete mlemavu, sawa. Nikifika katika mikutano ambayo ni Global Summit, hata asiyekuwa mlemavu anataka kuja Tanzania. Hivyo katika kuja kwangu mimi mlemavu ana advantage, ana sababu tano. Mlemavu mmoja akipanda juu ya mlima anakwenda na watu watano. Tayari ni utalii mkubwa huu.
Wakiwa katika ziara ya kutangaza utalii kwenye hifadhi ya Ziwa Manyara, naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na watu wenye ulemavu Stella Ikupa ameeleza namna serikali inavyowajali wenye ulemavu.
Tunasisitiza ushirikishwaji wa watu wenye ulemavu ama ujumuishwaji wa watu wenye ulemavu kwenye maeneo mbalimbali. Tunaposema kwenye maeneo mbalimbali ndio kama hivyo. Ukisema utalii lazima tuone watu wenye ulemavu wanashiriki kwa kiasi gani.
Ziara ya wabunge na watu wenye ulemavu kutangaza utalii bado inaendelea.
Asante sana, tutahamasika na tutatembelea utalii wa ndani. Inaanza na mimi. Siku zote mimi nimetoa jina la kwangu la kumuita huyu jamaa Prof kwa sababu ya vitu ambavyo anavifanya, anatufundisha, anatukumbusha na pia tunajifunza kila siku. Labda ungependa tujifunze pamoja mimi na wewe. Karibu.
Wahusika wenye mamlaka ya kusimamia kituo hiki kipya cha daladala Kijangwani kilichozinduliwa hivi karibuni na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmudi, mnakwama wapi? Maana tayari Ayubu kabla hajaondoka alishaagiza daladala zote zinazotokea mjini kwenda shamba kutumia kituo hicho. Mwewe anajiuliza, hivi kumbe juhudi za ujenzi wa kituo hiki zilikuwa za aliyekuwa mkuu huyo wa mkoa na sio kwa ajili ya maslahi ya abiria na watu wa Zanzibar? Kama lengo lilikuwa ndiyo hilo, iweje leo agizo la daladala zote kutumia kituo hicho lipuuzwe? Maana tangu mkuu huyo wa mkoa ahamishwe, sio daladala au abiria wanaofika hapo, na eneo hilo sasa limebaki kama uwanja wa mpira wa kikapu. Ujenzi wa kituo hiki kipya umezingatia uwepo wa kituo cha polisi kwa ajili ya kudhibiti usalama, pia kwa sababu lolote linaweza kutokea. Aliyekuja na mpango huu akaona kuwepo na huduma ya kwanza kwa ajili ya dharura. Sasa vyote hivi vimebaki bila maana yoyote, fedha zimepotea bure. Yaani ni kama Ayubu ameondoka na wazo lake. Ndiyo maana Mwewe anawauliza wahusika, mmekwama wapi? Kutoka kituo kipya cha daladala Kijangwani ambacho hali ikiendelea hivi kitabadilishwa kuwa uwanja wa basketi. Mwewe amewaonesha, alafu huyo anarudi zake bara.
Uwepo wako pamoja na mimi ni wa muhimu sana. Endelea kuwa pamoja na mimi katika Habari Clouds.
Uchumi Zoni ni dara.